E bwana, ni Jipoze Tour ya Sayona Twist ambao tunatua ndani ya jiji la Mwanza. Wametua ndani ya jiji la Mwanza kama unavyoona wasanii ni kibao ambao wamefika hapa. Niko na Moni Central Zone. E bwana Moni, ngoja kwa tukae hapa kidogo tuzungumze kidogo mambo mengi. Ni aje mzee?
Kama kaa uko sawa fresh.
Fresh, uko poa? Umejipangaje na Jipoze Tour ndani ya Mwanza?
Hatujipanga vizuri kwa sababu kwanza Mwanza is one of the place ambao kweli una mashabiki wengi sana. Afu nimeshakuwepo muda mrefu. Kwa hiyo ni kitu kubwa ukizingatia ngoma kama La Moto, mangoma ngoma mengi mzee, afu vibe 2020. Yeah man, naamini show itakuwa kubwa ukizingatia hamna kiingilio. Kwa hiyo wanangu wote wanakuwa hawana excuse, au sio bwana? Watu wanamiminika CCM Kirumba. Yeah man.
Bwana, haina noma. Ngoja nikazungumze kidogo na watu wengine. Tumeshazungumza na Moni Central Zone. Ngoja tukapiga story kidogo na Konde Boy Harmonize, labda anaweza kana chochote kile cha kutuambia. Ameshatua ndani ya jiji la Mwanza. Bwana Konde Boy, ni aje bro?
Mwezi kama kaa ushatua hiyo.
Fresh, uko poa? Umejipangaje mzee na Jipoze concert?
Hatari, hatari.
Tayari sana.
Hatari.
Kwenye playlist yako kuna ngoma kama ngapi?
28 tupu.
28. Za moto tupu.
Na moto tupu.
Bwana, chochote cha kuambia wana Mwanza?
Kikweli tumejipanga na tuko vizuri.
Kisingeli chetu kile, msanii mpya singeli tena kuita.
Tuko vizuri.
Haina noma Konde Boy. Bwana, Rick Media tuko hapa ndani ya jiji la Mwanza, lakini kikubwa zaidi ni Jipoze concert ambayo imeletwa hapa na Sayona, na mbele yetu pia tuko na Mario. Bwana Mario, ni aje mzee?
Inakuwaje?
Upo poa bwana Omari?
Niko poa vipi?
Uko fresh kabisa.
Niko fresh.
Pangaje na show ya Mwanza?
Niko vizuri, niko vizuri. Nafikiri watu wafike tu kwa wingi kwa sababu hakuna kiingilio, burudani zipo za kukata na shoka.
Kufanya show za mchana Mwanza, ushawahi kufanya show ya mchana?
Hapana.
Hii ni mara ya kwanza.
Yeah.
Macho kwa macho.
Macho kwa macho.
Chochote cha kuambia wana Mwanza?
Nawapenda sana. Najua wamenimiss, nimemiss pia, kwa hivyo wafike tukiwashe. Yeah.
Mapokezi ya haya yamekuwaje?
Noma, babu sana.
Noma sana. Ile movie pale. Mpaka mwana hip hop anaimba.
Aya. Oh.
Bwana, all the best mzee.
Nashukuru sana bro.
Poa poa. Amba Mili, Amba Mili.
Eti mkuu. Naomba nipate picha moja tu na Harmonize.
Amba Mili. Mambo vipi?
Poa vipi?
Uko fresh?
Nakunywa chai sababu Konde Boy kani sponsor, niko vizuri na pesa nyingi sana.
Kweli au umeka supu mo?
Ah, tulia, naekaje supu?
By the way, Amba, umejipangaje na show ya Mwanza?
Mimi kwanza nimehamisi watu wangu wa Mwanza, napenda kwa Mwanza sababu watu wangu wa Mwanza wananipenda sana na mimi nawapenda pia. Nampenda pia Konde Boy, napenda Konde Gang. Kwa niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kiko sawa. I love pia Sayona, niko hapa kwa kila kitu kitaenda sawa na show mtaenjoy. Kila kitu, everything is good. Aha.
Sasa mbona uko peke yako Amba bwana? Instagram ututambie kule hapo pamoja peke yako nini tena?
Mume wangu anakuja, Konde Boy ana pesa nyingi. Mume wangu anapanda private. Anapanda private jet.
Konde kama kumchukua shemeji yake na leo private jet.
Sababu hajazoea mambo ya Kiswahili. Mimi nishazoea, hao Waswahili hawawezi. Hawa wanaongea ongea, kuna country boy kila saa wanaongea, kuna nani hawa, kuna Mwana Central na vichambo muda wote, kuna nani hawawezi.
Chochote cha kuambia wana Mwanza, by the way, hii ni show yako, itakuwa ni show yako ngapi kupiga mchana? Najua unapigaga usiku sana.
Kama 6 au 7 hivi.
Mchana.
Yes.
Oh.
Sio nyingi sana, yes.
Chochote cha kuambia wana Mwanza?
Nawapenda sana. Nawapenda sana watu wa Mwanza, nawapenda sana watu ambao wanapenda Sayona, nawapenda sana watu ambao wanampenda Konde Boy. Yes.
Bwana, nimeshakwambia kwamba nimezungumza na Amber Lulu, Amba Mili. Ngoja nikapiga story kidogo na legend pale, namuona Q Chief Savimbi baby yuko na Country Boy. Bwana, nyewe wazee mnapiga story gani hapo?
Ah, ni story chafu hizi. Story
Heshima zenu kwanza.
poa.
Poa.
Yeah, we good man.
Mjiandaji kwanza, nikianza na brother Q Chief hapa, show ya Mwanza Jipoze concert ndio hii hapa, listi kubwa kama hivyo, umejipangaje?
Bwana, nikishakuwa na mdogo wangu Country Boy pembeni, I see miracles. And we talk about Q Chief, you talk about Country Boy. I mean, look at us.
Tuko happy.
Afu hapa kuna Savimbi, afu hapa kuna Gaddafi wa Montai.
That's the problem.
Noma sana.
Combination noma. Ni aje mzee?
Yeah, all good.
Two different nations.
We good. We good. Nashukuru Mungu tumefika, we landed safely. Niko na my brother, you can see we are happy. Tuko na energy ya kutosha. So
Man, I thought you were coming through the road, man.
no, I hate road. You know, nishakwambia sipendi barabara, napenda anga. Na mimi nilikuwa najua unakuja na gari ya chini.
Nakufa mimi.
Tulikubaliana kabisa aje na gari ya chini. Mimi I hate kuenda kwa muda mrefu, napenda flying, you know what I'm saying? Dakika 5.
Sayona imekupa nguvu.
Huh?
Place meet.
Sayona imekupa nguvu.
Yes.
Of course, man, tumejitwist, tumetwistika angani, so we good, man, you know what I'm saying?
One place meet. Yeah, we twist ourselves.
Yeah.
Sayona is gonna power us. Kwa hiyo msato wengi, two men chuchus.
Samaki wale wakubwa wakubwa mjomba, unashare na twist.
Chuchus, chuchus. Samaki wanaitwa chuchus.
Eh.
Country Boy umemisi nini Mwanza?
Samaki wengi. Samaki, mimi napenda samaki wa Mwanza, napenda hali ya hewa ya Mwanza, napenda milima. So mimi nilichokimisi ni hicho kiukweli, samaki. Na cha kwanza kabisa asubuhi tunapofika tunakula samaki wengi, so nadhani nitakula sana samaki leo chochote na yeah.
As you can see, we have a lot of hata vitoto vidogodogo pia.
Ndio hicho pia nimemiss kufanya show kwa sababu Mwanza, yeah, most people sehemu ambayo naipenda sana ni Mwanza pia. Kwa hiyo we glad tumerudi tena na tumerudi katika mfumo mwingine, so we good to go, man.
Razulu Jamisi.
Of course, kwani siwamisi, tunangoja pia waje.
Hauna koloni kweli hapa?
Hapana, mimi mwenyewe huku mchumba mwenyewe anatokea Mwanza. Kwa hiyo niko vizuri, mamako mwenyewe anatokea Mwanza. Kwa anakuwa anajua bana niko ukweni huku.
Bwana, tutapiga story zaidi tukielekea pale uwanjani. Of course huyo ni Country Boy Gaddafi one more time ambaye sasa hivi bwana anatusumbua sana albamu yake, au sio? Yule boy. Bwana, kutoka kwetu Mwanza, uongozi wa Harmonize ndio umetuleta hapa pamoja na Sayona Twist. Nikifanya interview na Harmonize peke yake haitoshi bila manager mwenyewe anaitwa Madam Beauty Mjerumani. Habari yako madam?
Salama kabisa.
Wema.
Kwema kabisa.
Umejipangaje kwanza na show ya Mwanza kama hivi juzi kati tumeona Harmonize ameshapiga sehemu mbili, amepiga Tegeta, amepiga na Temeke, si ndio? Sasa hivi tuko Mwanza. Unawaambia nini wana Mwanza na pia mmejipangaje nyinyi kama uongozi kuhakikisha kwamba Harmonize anaweza kupiga show nzuri?
Kwanza tunashukuru kwa sababu hii ni fursa kubwa kwetu sisi, lakini pia kwa wakazi wa Mwanza itakuwa show nzuri sana. Kama management tumehakikisha tumeleta wasanii wengi na tunaamini wasanii wote waliokuja wana mvuto wa kutosha kabisa. Kwa hiyo watapata show kali sana kesho.
Show ilibidi ifanyike leo Ijumaa tarehe 7, si ndio? Lakini mmeisogeza mbele, labda kutoka kwenye uongozi kauli rasmi, kwa sababu gani imepelekea mpaka show iweze kusogezwa mbele?
Vitu vingi, lakini kwa sababu tulitaka iwe burudani nzuri zaidi na tuweze kuhakikisha watu wengi zaidi wanakuja, imebidi tusogeze mbele at least ili kutoa fursa kwa watu ambao hawakuwa wamepata taarifa kupata taarifa na kushiriki. Yes.
Na kwa upande wa Bukoba, maana tulikuwa tunapiga Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumamosi tunapumzika, Jumapili Bukoba. Inakuwaje kuhusu Bukoba?
Na Bukoba ipo lakini sio wiki hii. Tumeisogeza mbele na tutatangaza tarehe.
Okay, nashukuru sana. Chochote cha kuambia wana Mwanza?
Wajitokeze kwa wingi kesho. Kama nilivyosema toka mwanzo itakuwa ni show kubwa sana. Kama mnavyoona wasanii waliokuja kwa kweli si ya kukosa, lakini pia ukizingatia Harmonize ametoa project mpya.
Singeli, msanii mpya wa Singeli bana.
Msanii mpya wa Singeli yuko mjini, lakini pia amekuja na baba lao mzee wa Bwax. Kwa hiyo naamini kabisa show ya kesho da si ya kukosa. Nafikiri kila mtu ana hamu ya kuona Harmonize ata perform vipi Singeli, kwa sababu ni kitu kipya sana kwake.
Okay, nashukuru sana kwa muda wako madam.
Karibu.
Bwana, hii ni Rick Media, endelea kututembelea kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Kuna story kibao. Of course tumetua ndani ya jiji la Mwanza kwa ajili ya Jipoze concert ambayo inadhaminiwa na Sayona. Bwana, Sayona ameweza kuwakutanisha wasanii wengi kwa ajili ya wana Mwanza. Kiingilio ni bure kabisa kwenye viwanja vya CCM Kirumba. So unaweza ukaenda pale pia, ni siku ya Jumamosi, siku ya kesho Jumamosi mchana kuanzia saa 6 pale wasanii watakapo pale wanapiga show. Ni bure kabisa, hakuna kiingilio. So cha kufanya ni 500 yako tu ya kununua Sayona, mwisho wa siku utishe zaidi na Sayona Twist. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, behind the camera niko na CEO wa CS Image, si mwingine bali Director Ben. See you.